Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tulivu kamvuamvua ka hapa na pale, ikiwa ni siku ya Jumapili Novemba 5, siku ambayo inakwenda kuandikwa historia kubwa sana kwenye upande wa soka hapa nyumbani Tanzania. Karibu uweze kuungana na familia hii kubwa ya Mashwishu TV, the brand of East Africa, ili kusudi uweze kujua mengi kati ya yale ambayo tumeweka juu ya meza yetu ya habari za kimichezo. Hii inaitwa Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo. Stori zote za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania tunazileta, lakini pia michezo aina zote, iwe lede, iwe netball, iwe football, iwe basketball, iwe rugby, zote tunahakikisha tunazikusanya kwa sababu tunafahamu umuhimu wako, tunafahamu mahitaji yako, nini unakitaka, nini unakihitaji kukijua ama kukifahamu kwenye ulimwengu huu wa kidijitali. Tupo kwenye YouTube channel, tunapatikana kama Mashwishu TV. Basi kama utakuwa na simu, utakuwa na laptop ama kishkwambi, unaweza ukaingia na ukasearch Mashwishu TV kwenye YouTube, itakuja hapo. Ikishakuletea basi bonyeza button ya subscribe, alafu alama kengele kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tutakuwa tunazipandisha kupitia hapa Mashwishu TV. Yes, dabi ya Kariakoo ni siku ya leo ambapo Simba ama Yanga nani mbabe inakwenda kufahamika majira ya saa 12 za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Nyasi ndizo ambazo zitakwenda kupata shida, nyasi za uwanja huo ndizo ambazo zitakwenda kupata tabu. Tutakwenda kuona kandanda safi kutoka kwa timu hizi mbili bora na kubwa hapa Tanzania ambazo zimejiandaa kwa muda mrefu juu ya dabi hii. Yes, kumekuwa na maneno ya watu hapa na pale, kila mmoja amekuwa akitoa comment yake kuhusiana na mechi ya siku ya leo. Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba Sport Club, kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema iwe jua iwe mvua, adhabu iko pale pale. Mmeamkaje wanafamilia? Na kisha kaposti picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakipasha misuli kujiweka sawa kuelekea mchezo wa hapo baadaye. Mambo ni mengi sana. Yes, lakini pia mambo ambayo yatajiri hapo baadaye nafikiri yatakuwa ni mengi zaidi mara baada ya mechi kukamilika na mshindi kufahamika. Kuna watu leo watalala na viatu, lakini kuna watu leo watatoka kitabasamu, watatoka pale uwanja wa Taifa wakicheka. Tunafahamu hizi mechi huwa haziachi watu salama, watu hupoteza maisha pia. Kwa hivyo tunaombea tu, kama wewe una mapresha na nini, basi ni bora ukakaa nyumbani ukatulia na ukasubiria kusimuliwa baadaye mara baada ya mchezo kukamilika wa Simba na Yanga. Simba na Yanga haijawahi kumwacha mtu salama kiukweli. Amini hilo na amini ambacho nakwambia. Yes, kwenye comments. Yes, kwenye comment section watu wanasema huku mvua inapiga vizuri tayari kwa kazi ya jioni familia. Anasema official Mohamed TZ anasema tuko salama. Okay, anasema yani wameyatimba leo mnyama nani kaona dalili ni moto. Anasema okay. Anasema umeota Onana anaanza leo. Nimeota Onana anaanza leo. Anasema salama familia, tunasubiri muda tu. Anasema all the best team. Anasema ngoja mvua inyeshe. Okay, sawa sawa. Okay, huyu anasemaje? Yes, comment ni nyingi. Anasema tumeamka salama semaji letu. Tumeamka salama semaji letu. Tupo hapa poa sana semaji, tupo tunajiandaa kwenda kuwapelekea moto Vyura ama Utopolo. Anasema tukiwa kama people kitaumana. Kwa Simba leo mtu anapigwa kama ngoma. Anasema hatoki mtu. Anasema mambo ni moto, tuko salama semaji la CAF, ala kulinda na kila baya, kila lenye heri kukukela, tunakupenda. Sasa tukupenda sana sisi mashabiki wa Lunyasi. Mungu aibariki Simba, wabariki na viongozi wake. Anasema tujambo, shikamo semaji, hatutoboi leo semaji letu. Anasema ishara, anasema situkimbie tu. Anasema kikubwa asikae golini Ayubu, tutamlaumu sana baadaye Mwarabu wa watu. Anasema tupo safi sana, game yetu hii tunawapiga 3-1. Naona watatangulia na baiskeli ambao ila mwisho wake ndio huo.
Hizo ni comment kutoka kwa anasema unyama kama wote tuko salama, tunasubiri masaa tukamnyoe uto. Anasema watu wanajiamini kinoma. Anasema nzuri semaji letu. Anasema mimi nimeamka salama nikamwomba Mungu na amejibu. Leo ushindi wa goli 3 tutawakung'uta utopolo. Anasema tujambo, Mungu ni mwema. Anasema leo lazima moto wake salama semaji letu. Anasema leo ndo siku ambayo anaacha kazi, labda kama leo sio Jumapili. Kumbe Simba mnyama familia. Anasema kama Ahmed mgeni rasmi kamkaje? Anasema tuko salama tu semaji, tunasubiri ushindi wetu jioni ya leo. Jioni ya leo anasema ndio, tupostie wachezaji vilaza na hewa kazini. Anasema da, ila Ahmed huyu anasema kikubwa mgeni rasmi awe ameamka salama. Ahmed Ally, goli ni moja tena la penati, tuko good semaji la CAF. Okay, huyu anasema wameatimba kama Whozu hao nafuta la sele. Okay, hizo ni comment tu za hapa na pale, watu wakiendelea kuchagiza na kuchangia. Naomba kuuliza Ahmed, mgeni rasmi kamkaje huko? Anasema salama, wachawi kwa mvua. Anasema mvua inapiga mpaka sio poa, ndo furaha yetu, hatujambo. Anasema tumeamka salama. Anasema umesahau Tanga mlitafuta kwa tochi tukawakojolea goli 2 mkaenda kufashi ili okay, sawa. Hizo ni comment. Asante sana bana kwa kuwa na mimi kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa tamati. Kama bado hujajiunga na sisi, basi hakikisha unafanya hivyo ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa.